Mambo vipi Mtanzania, karibu kwenye YouTube channel ya Nac Media. Kumbuka kusubscribe kwa ajili ya habari za michezo za mastaa, trending news na issue za siasa na burudani zaidi. Siku ya leo tunaenda kuangalia habari za michezo. Nitakuwa na mimi na mchambuzi wangu Ramsey ambaye yeye atatueleza maoni yake juu ya vitu vifuatavyo, ambao siku ya leo tutaenda kuangazia mechi ya Simba dhidi ya FC Platinum ambayo Simba iliibuka na ushindi wa bao 4-0 pale uwanja wa Mkapa. Lakini pia tutaenda kuangazia Simba kuachana na kocha wao Sven, nini kitaenda kutokea. Lakini pia tutaenda kuangazia makundi ya Klabu Bingwa Afrika ambayo siku ya jana yameweza kutangazwa. Karibuni sana kwenye YouTube channel ya Nac Media. Ramsey, karibu kwenye YouTube channel ya Nac Media. Utaweza kujitambulisha, lakini kabla hujajitambulisha naomba nikuulize swali moja kwa moja. Mechi ya wekundu wa Msimbazi dhidi ya wachimba madini kutoka Zimbabwe hawa FC Platinum ambao Simba waliibuka na ushindi wa bao 4-0. Unaionaje hii mechi kwako? Ilikuweje hii mechi?
Nadhani ile ilikuwa ni Widas ndio Wine Da. Kauli mbiu ambayo ililetwa na msemaji Haji Manara, lakini nje ya ile kauli mbiu Simba ilikuwa ni game ambayo walikuwa wanaitaka zaidi. Nadhani Simba walikuwa na uhitaji wa ile mechi zaidi ya kuliko wale FC Platinum. Kilichokuja kutokea pale Taifa ni kitu ambacho asilimia kubwa ya Watanzania, asilimia kubwa ya viongozi wa Simba, asilimia kubwa ya mashabiki wa mpira walitegemea kitatokea kile kitu. Before ile mechi ya FC Platinum kuja kucheza pale katika ule uwanja wa Mkapa ambao kwa zamani ulikuwa ni uwanja wa Taifa, Simba hajawahi kupoteza mchezo wa kimataifa akiwa katika ule uwanja katika zile mechi 8 zilizopita za kipindi cha nyuma ambazo alikuwa amecheza kabla ya game ya FC Platinum. Sasa ile rekodi nzuri ukiangalia, Simba alikuwa amemfunga AS Vita pale, amemfunga Nkana Red Devil pale, amemfunga Al Ahly ambao ni mabingwa sasa kwa mwaka jana na ni mabingwa wa kihistoria na ndio klabu ambayo ina makombe mengi duniani. Wamefungwa na Simba katika ule uwanja. Unaona? Mechi nyingine kama UD Songo wakaja kutoa sare katika ule uwanja na Simba. Sasa inaonekana ule uwanja na katika ile pre-match analysis ambayo tulifanya na mwenzangu Datius Emilian kuhusiana na hii mechi ya FC Platinum na Simba, tulizungumza kuhusiana na mazingira au ile atmosphere ambayo Simba wanakuwa nayo wakiwa wanacheza katika ule uwanja wa Mkapa. Kilichoenda kutokea nadhani kwa waliofuatilia uchambuzi wetu wa awali ndo kile kitu ambacho tulikuwa tumekizungumza before match kikaenda kutokea na matokeo yakawa yale. Simba walionyesha kiwango kikubwa sana. Tukiachana na zile lapsha lapsha ambazo zilitokea katika mchezo, kugomea penati, japokuwa ile penati ilikuwa ni 50-50, haikuwa penati to me ile penati ya kwanza haikuwa penati.
Kwa nini haikuwa penati?
Ile contact ya mchezaji wa Platinum na mchezaji wa Simba ilifanyika, ilikuwa ni outside of the box, lakini kwa sababu yule mchezaji alishakaribia lile box akamwadaa referee, linesman akanyosha kibendera kwa sababu yule mtu alienda kudondokea kwenye box. Referee akamuona mtu kadondokea kwenye box, lakini contact ilianzia nje kabisa.
Kwa hivyo wewe haukubaliani na lile goli, ina maana refa alifanya makosa au aliipendelea Simba?
Hiyo issue ya kutokubaliana na goli sasa huwezi ukalikataa goli ambalo tayari lishakuwa registered. Tayari lile goli lishaingia, ni bao tayari, ushaelewa. Na katika ile listi ya magoli 4 ya Simba lile goli lipo, unaona. Lakini haya ni makosa ya kimchezo huwa yanatokea. Yaani kama lane 1 akishindwa kustudy mchezo vizuri, zile movements za wachezaji na referee pale, huwa inatokea vitu kama vile. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kosa ambalo alilifanya mwamuzi, lakini kwa mazingira yale hata duniani kule Ulaya, Amerika, tunaangalia mashindano makubwa kombe la dunia zinatoka penati kama zile. Ile penati ilikuwa 50-50. Sasa ni busara ya refari atoe penati au atoe faul. Ilikotokea katika yale mazingira akaamua yeye kufunika penati na Simba wakapata bao la kuongoza ambalo alitumbukiza kimiani Erasto Nyoni.
Ramsey, makundi ya klabu bingwa Afrika yametangazwa juzi, ambao Simba imewekwa kundi moja na klabu ya kutoka Misri ya Al Ahly, AS Vita kutoka Congo na Simba Tanzania, lakini pia kutoka Sudan Al Merrikh. Wewe mtazamo wako juu ya hili, unaonaje Simba itaenda kuwa kinara kwenye kundi hili? Maono yako yakoje kwenye hili?
To me nadhani katika ili kundi ambalo Simba wameingia, kila mtu ana nafasi ya kufuzu hapa. Kwa sababu ukiangalia wale opponents ambao wameweza kuwatoa Katika ya mashindano na kuingia katika hii hatua ya makundi, wote walikuwa na uwezo, si ndio? Tunamzungumzia Al Ahly ambaye ni bingwa mtetezi wa haya mashindano, amechukua mwaka jana baada ya kumfunga Zamalek, si ndio? Wamecheza ile Cairo Derby, ameweza kushinda. Wana kocha ambaye ana profile kubwa sasa hivi katika mpira wa Afrika, Pitso Mosimane au Al Ahly, si ndio? Lakini tunaizungumzia mfano wa Al Ahly ambao mwaka juzi kipindi Simba wanafika katika hatua ya robo finali wakiwa na kocha Patrick Aussems, si ndio? Simba waliwahi kufungwa goli 5 na hawa watu wakiwa pale mjini Cairo, lakini Al Ahly walivyokuja Taifa wakafungwa na Simba, si ndio? Kundi hili hili lina timu ya AS Vita kutoka pale Kongo, si ndio? Simba alienda Kongo kucheza na watu wakafungwa bao 5, lakini Simba akaja kubadilisha matokeo akiwa Taifa. Kwa hiyo hapa kuna opponent wawili ambao last stage ambao Simba alikuwa ameshiriki haya mashindano akafika katika group stage na kuweza kuvuka, opponent wawili alikuwa nao AS Vita na Al Ahly, si ndio? Lakini Simba na Al Ahly waliweza kufuzu, si ndio? Kwenye lile kundi wakawaacha hawa alikuwa ni Jaisaula na AS Vita wakabaki, akafuzu Simba na Al Ahly. Sasa nadhani kilichofanyika mwaka juzi kinaweza ikafanyika pia mwaka huu, kwa sababu ukiangalia profile ya wachezaji wa Simba sasa hivi wanaonekana wana katika level ya Afrika wana wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Maana unavyomzungumzia mtu kama Aishi Manula, si ndio? Unavyomzungumzia mtu kama Shabalala, mtu kama Kapombe, mtu kama Erasto Edward Nyoni, unamzungumzia Chama, tunamzungumzia Luis Jose Miquissone, tunamzungumzia mtu kama Larry Bwalya, wakina Bernard Morrison, japokuwa alionekana sio favorite player kwa kocha aliyepita, hatujajua next coach itakuwaje, si ndio? Unazungumzia mtu kama wakina Chris Mugalu wanaweza akafanya kitu, Meddie Kagere top scorer wa mashindano ya ligi kuu kwa miaka miwili mfululizo, John Bocco a top scorer wa Tanzania muda wote. Unaona Simba ana wachezaji wengi sana. Deo Lwanga niliona game ya jana ya Mapinduzi Deo alicheza. Sasa to me Simba anaweza akafanya kitu kwa sababu ukiangalia profile ya wachezaji wa Al Ahly na Simba imetofautiana kidogo sana, inaweza ikawa ni in terms of salaries ambazo wanalipwa wale wachezaji, lakini tunavyokuja katika vile upande wa viwango, sio kwamba wana viwango vikubwa sana kuizidi Simba, ila huwa ni maelekezo ya mwalimu na game approach ndio huwa zinapelekea timu inaenda kupoteza. Tunakuja kumzungumzia mfano opponent mwingine AS Vita, nishamzungumzia kwamba alikuwa na Simba mwaka juzi katika kundi na akabaki, alimfunga Simba goli 5 akiwa kwake, akaja kufungwa akiwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Opponent mwingine ambaye ni Al Merreikh kutoka Sudani, huyu mwaka juzi pia alikuwa katika mashindano na Azam. Nadhani Azam alimfunga wakiwa hapa Chamazi Complex, lakini Azam akaenda kupoteza mchezo wake alivyoenda kucheza kule Sudani. Huyu nadhani katika kundi Al Merreikh anaweza akawa ndo opponent ambaye yuko very weak kwa kiasi fulani. Kwa hiyo watu wengi watakuwa wanatamani wachukue zile pointi za huyu mtu. Na mara nyingi ukienda kucheza na mtu unajua kwamba yeye anajijua ni underdog katika kundi, huwa ni mechi ngumu kwa sababu huwa anakuja kuprovide each and everything ambacho anacho kuhakikisha anakukwamisha wewe.
Okay, shukran sana Ramsey. Siku nyingine tutaweza kuzungumza zaidi kuweza kuangalia mechi ambazo tayari zimekwisha cheza kwa upande wa ligi Tanzania bara, lakini pia tutaenda kimataifa zaidi. Nachokuomba kumbuka kusubscribe channel ya Nac Media kwa habari nyingi, sio za michezo tu, trending news za mastaa, habari za kisiasa na burudani. Asante.